Leo katika Milele Breakfast.
Let me tell you something.
No, Rais Kenyatta ni baba wa taifa.
No, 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 but
Baba haezi enda safari ya nje bila kuaga nyumbani. Just ile tu ile kwa Irene. Unajua ile ya ndege, we are used to that. Panda ile ngazi ya ndege, uambie Kenya kwa heri, alafu msalimie Deputy President William Ruto, utujue kwamba sasa Ruto ndo tuko naye nchini, he's in charge now, and then say goodbye and go to Rwanda.
Kenyans are becoming too petty. Let the president live his life.
Lakini I cannot live his life.
Let the president live his life.
No, he's our president.
Unajua kwa nini?
He's our president.
Hizi vitu zote na mbwembwe mingi, unajua kwanza sio mambo ya Uhuru kabisa. Hata hizi mbwembwe mingi atio mara ngapi amekutwa akinunua ndizi kwa jamu, kukula njugu kwa jamu, anakutwa mara ngapi?
Ah, tangu lini?
Hata amejificha tu pale tu, ni mtu labda akiteremsha kiondi anastukia, oh, kumbe yuko nasi hapa.
Yaani Rais Uhuru leo hii tunaingia katika habari, naangalia habari nashtukia yuko Rwanda. Ah, rais asitupeleke hivyo bwana.
Na mtastukia ameenda na ameenda kabisa, na amewambia kaeni na hiyo nchi.
Naangalia habari nashtukia yuko Rwanda. Ah, no, no.
Don't be too petty.
What is disturbing the president?
Let the president, the president is at a good space.
Ama he's disturbing his peace.
He does not want disturbance. His term is coming to an end. He wants to at least enjoy. Enjoy and just be him. He wants to leave and go to Rwanda, meet Kagame and come back. He wants to go.
So even his coming back is not going to be reported.
What for? What for?
Ataingia tu kimya kimya rakada. State House zigide.
Uliambia bibi yako unatoka leo?
Eh.
Ulimwambia?
Yes.
Utamwambia sasa nimerudi? Ah, no. You must also.
Are you saying the president is the husband alafu nchi ya Kenya ni bibi?
Yes. Yes.
Sisi ni bibi, yeye ni bwana.
Yes. Yeye ndio baba. Yeye ndio baba.
Eh.
Baba can go and look.
Ndio maana ana nini Kenya?
Kuna wakati unaweza toka katika mashughuli kuimarisha familia yako bila kuwahusisha.
Eh. Eh.
Baadaye ndio utawaambia, mnakumbuka juzi nilitoka, kuna kitu nilikuwa nimeenda kuwafuatilia, ndio hii. Unanipata? Sio lazima kila saa, oh, rais ametoka, oh, rais amerudi, oh. Juzi juzi akisema sema hapa watu wakaanza, unatoka sana, unatoka sana. Sahizi ametoka bila kusema, oh, mbona hujatuambia ukitoka? What do you people want? I want you guys to stay clear what you want so that we as the presidency can know how to deal with you people.
We as what?
The presidency!
We as can know how to?
The presidency! Deal with you! Kila saa, kila saa. Yani mnataka nini? Rais akitoka akisema, oh, nimeenda China, oh, nimeenda America, nimeenda da.
No, we want to know. We wish you all the best. We wish you all the best, Mr. President.
Kesho, oh, this is the everywhere the president has gone. It has imekosti,
Hey, rais wetu jamani, leo hii yani ghafla bin vu tunamuona yuko tu Rwanda, anahutubia Rwanda, nchi ya Rwanda, anahutubia mataifa ya Afrika Rwanda, ghafla bin vu. Hata hujatuambia kwa heri, hata tuja kuona pale airport ukisalimiana na ule ujumbe wako. All right.
Endelea kungoja ujumbe.
Okay, all right.
Hatutawapea ujumbe, tutatoka wakati tunataka, tutarudi tukitaka.
Hata labda amerudi sasa hivi.
Hata yuko kwangu.